Shalom, kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Naomba unipe dakika chache sana. Leo sijaja kuhubiri. Leo nimekuja kusema ujumbe. Ujumbe ambao unatakiwa kuwasilisha katika mwili wa Kristo. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu katika video hii. Naomba yeye akapate kuongea na watu, akapate kusema na mioyo ya watu, akapate kufungua mioyo ya watu na neno hili lizame ndani ya mioyo yao na likapate kufanya badiliko katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Bwana amekuwa akinitumia kwa neema yake kunionyesha vitu ambavyo vinatokea au vitakuja kutokea. Amenipa hiyo neema ya kuona. Sasa toka mwaka uanze, kuna jambo ambalo alinionyesha. Aliniambia, Grace, waandae mabibi harusi wangu wa Tanzania. Kuna video nilitengeneza, nikawa na ujumbe kwa mabibi harusi wa Tanzania. Na hapo nyuma kidogo akaniambia, Grace, waambie watu sawa kwamba watubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Na kama wewe una track nzuri, kipindi hapo nyuma kidogo, miezi kadhaa hivi kama miwili hivi au kuanzia mwezi wa 3 hivi na kuja huku, watu wengi waliondoka, wengi wengi, kila mahali. Bwana alikuwa anatengeneza mapema sana mwaka huu mabibi harusi wake, na alikuwa anawapa jumbe mbalimbali. Kama walikuwa makini, walikuwa wanapewa hizi jumbe, wanakumbushiwa kwamba tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Na bado hili jambo linaendelea. Hili jambo linaendelea. Kwa sasa halitokuwa kubwa sana mpaka miezi miwili mitatu ijayo. Hapo tunatakiwa tuwe makini. Naweza mkaona kila siku mnanisikiliza hapa naongea tu kama story. Mimi sijaja kupiga story wala sijaja hapa kufanya show off yoyote. Nimekuja kufanya kazi ambayo natakiwa nifanye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu huwa ananionyesha. Sawa? Ninakuja kusema mbele kwa sababu natakiwa kusema mbele na suluhisho. Either ni jambo la tahadhari, either ni onyo, au either ni information, taarifa tu ambalo nakuja kuongea mbele. Kwa hiyo naomba umakini wako. Naomba umakini wako sana sana, na usipuuzie vitu kama hivi. Usipuuzie. Ndiyo najua sina audience kubwa. I know I have few people, but I have potential people watching me. For that I know. Nikisema hivyo ninajua watu ambao wananiangalia ni watu aina gani na wana crowd, wao wana crowd ipi. Yaani wana umati upi wa watu. Ni hiyo for sure I know. Kwa hiyo siwezi nikakubishia, it's true. Lakini kama umepata neema ya kunisikiliza, basi usiwe unapuuzia nachosema. Yaani usiwe unapuuzia kabisa. For God uses, Mungu anatumia watu wa aina yote, anatumia wadogo na wakubwa kama yeye apendavyo. Sasa nataka unipe umakini wako siku ya leo. Nataka unisikize kwa makini. Nimeonyesha kitu ambacho kinaenda kutokea this year. This year. Ili jambo ni uharibifu linalokuja. Na ninavyosema hivi, sitaki nikutishe, sitaki nikutishe. Sawa? Sijaja hapa nitishe watu. Nimekuja kutoa tahadhari kwa mwili wa Kristo. Na Mungu anasema nini sasa tunatakiwa tukifanye sisi kama mwili wa Kristo kuhusu hili jambo. Naomba Roho Mtakatifu anisaidie niongee kwa hekima yake na niongee kwa lugha ambayo inaweza ikaeleweka. Kwa lugha ambayo watu wanaweza wakanielewa. Sasa okay. Nimeona. Nimeona destruction. Nimeona uharibifu. Nimeona uharibifu. Uharibifu unatokea tena. Nikisema tena namaanisha unakumbuka 2020, lile janga lililotokea la corona.
Ambalo lilikuwa ni la ulimwengu mzima. Sasa nikisema tena namaanisha kitu kama kile cha kufanana na kama kile. Sijataja jina. Kitu kama kile, jambo kama lile ambalo ni uharibifu, sawa, ni uharibifu wa dunia nzima. Kila upande za dunia inatokea. Lakini hili ni very dangerous kuliko lililopita. Hili la sasa hivi ni la hatari sana kuliko lililopita. Lililopita lilikuwa linakuachia hata siku. Lilikuwa linakuachia hata siku kadhaa. Utaweza kureconcile with your God na vitu kama hivyo. Lakini hili halikuachii, ni instantly, hours ambazo ni counted, hazikuachii. It is so deadly. It is so deadly. Trust me. Ukiwa unafuatilia video zangu vizuri, kuna siku nilishai kusema kuhusu lile jambo la mipango ambao the secret societies walionazo ni kupunguza watu duniani as small as possible. Wanataka wapunguze watu ili waanze kuweka system zao, ili waanze kutekeleza hiyo mipango yao. They cannot kwa sababu bado population ni kubwa duniani. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo itabidi wapunguze watu dunia nzima, watengeneze kitu sawa, kitu ambacho ni kibaya. Wao wanakijua kabisa ni kibaya, kinaondosha watu. Kutokana na tukio la 2020 la coronavirus, sawa, kutokana na lile tukio wakaleta tathmini, sawa, wakatathmini wakasema kwamba this it takes long, inachukua muda mrefu, inachukua muda mrefu kumuondoa mtu. And kulikuwa kuna possible ways hivi Mungu alikuwa anatusaidia, tunatengeneza vitu vyetu nyumbani, tunakuwa tunakunywa, sijui tunatengeneza nini, sijui tangawizi, sijui nini na nini, vitu vinatusaidia, sawa. But this one wame come up na kitu kingine. Wamekaa chini, ni vikao vikubwa. Naomba unisikilize kwa makini. Ni vikao vikubwa vimekaa kutengeneza, kuangalia kwanza tathmini ya jambo waliloliachia 2020 na kutengeneza more deadly this year. Sasa vikao vimekaa, lengo ni kupunguza watu dunia nzima ili waweze kudominate vizuri, waweze kuanza hiyo mipango yao wanaotaka kurule kwa namna ya tofauti. The coming years ni jangwa, trust me, ni jangwa. Everywhere ni jangwa. I'm exposing them, then baadaye nakuja kuongea Mungu anataka kusema nini kwenye hiyo situation. So the eyes of the Lord, the eyes of the Lord are on earth right now. Akiangalia kitu gani kinachoendelea. Macho ya Bwana Yesu yapo yanaangalia dunia, kitu gani kinachoendelea, na anafichua siri zao. Siri zao, they are not hidden anymore, ziko wazi. Sasa huo uharibifu utatokea, utakuwa ni kwa njia ya hewa, njia ya hewa ile ile, sawa? Ndo nilichokiona, naongea nilichokiona. Huo uharibifu, that deadly, nisemeje, disease au virus au ni nini, ni kwa njia ya hewa, air. Sasa the people, ngoja nikwambie nilichokiona. Watu ambao ndo tulikuwa tunawakimbia, ambao ndo wanasemekana ni dangerous. Naomba uniquote vizuri na ile ni jambo la kiroho, sawa? Naomba kwanza ni clear kabla sijaongea. Ili Hili jambo kwanza naongea kama mtumishi wa Mungu na naongea kama ni jambo ambalo nimefunuliwa kiroho. Katika ulimwengu wa roho Bwana ameniambia hili jambo. Nataka uwe rohoni ili kuweza kuelewa nachokiongea. Ukiwa mwilini sana hutonielewa. Hutonielewa. Kwa hiyo naomba uwe rohoni. Okay, so jambo naenda kuliongea ni hili. Wakati niko naangalia nikawa nimeona the most dangerous people to kuwakimbia, ambao ni kuwa fear. Like nimeona like ndo watu wanawaogopa au ndo watu ambao wakuogopwa ni walioko hospitalini. Kwa nini nasema hivyo? Watendakazi au watumishi waliopo katika vituo vya afya. That secret society nilokuambia, kumbuka sijataja jina. Secret society ziko nyingi ambazo labda wewe unaweza ukazifahamu. That secret society nilokuambia, we know kwamba ina watu kila mahali. Sasa wapo watu tayari, yani ninavyoongea sasa hivi wameshakuwa placed kwenye vituo vya afya strategically kuhakikisha hilo jambo linatimika au linatimizwa, linatendeka kwa usahihi. Sawa? Ni order. If you don't do it, kama huyo coordinator wa hivyo vituo vya afya wanavyosema, unapoteza job. Trust me. Watumishi wengi ambao ni watu wa Mungu wa kweli ambao watakuwepo kwenye vituo vya afya watapoteza kazi. I'm telling you. Wapo watu kabisa wa kusimamia. Sitaki kurudia hii maana nitarudia tena, lakini sitaki kuirudia sana. Wapo watu ambao wanatoa oda, wako kwenye vituo vya afya wanatoa oda. Wao ni wamewekwa kama kitengo cha juu, sawa? Ghafla utakuta watu wanawekwa tu kwenye vitengo vya juu, wanapandishwa vyeo katika vituo vya afya kwa mazingira ambayo kidogo hata wewe mwenyewe unaweza ukasema how, lakini kumbe umewekwa strategically kwa mipango ili mipango yao itimie. They're evil. Jamani, they are evil. Now let me tell you, hiyo virus au ni nini, virus au hiyo disease inaua hatari, inaua hatari. It is very dangerous. Na kunani kwake ni kwamba unatokwa na vitu, unatokwa na vitu. Yani, how can I explain this? Hiyo virus au disease inavyokuingia, effect yake unatokwa na vitu mdomoni, labda sehemu open space zingine, unatokwa na vitu mpaka unaishia. It is fast. It is deadly. Ni hatari. Kumbuka hapa bado naongea nilichokiona, sijaongea kwanza bado Mungu anasema nini kuhusu hilo jambo. Kwa hiyo mazingira niliyoyaona ni fear, hofu kila mahali, hofu kila mahali. Unakumbuka hofu ya corona? No peace. Any country you go, anywhere you go, no peace. Ni hofu tu. Mara sanitize, mara sijui nini na nini, mara kuvaa mask na niliu zile barakoa. Fear everywhere. Fear of your life. Ndo nimeona hiyo kila mahali, kila mahali. Na the watu, yani badala vituo vya afya ndo viwe sehemu kimbilio la watu, lakini watu kuto kujua kwamba ndo sehemu unaojipeleka kumalizwa vizuri na haraka chap.
Kwa sababu watu wao wana watu, sio nikwambie, watu wa hiyo secret society wana watu wao ambao wameshawekwa strategically kwenye vituo hivyo na wamepewa maelekezo. Lakini naomba utake note. And Mungu anachosema ni kwamba watoto wa Mungu, naomba kuanzia sasa anza kujizungushia ulinzi wa damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo. Anza, kama ulikuwa huna hiyo desturi, hauna mfumo wowote wa kujianoint mwenyewe au wa kuanoint familia yako, kuwa na muda wa maombi ya familia na familia yako, muda ndo sasa. Kuzungushia wigo la protection ni sasa. Usikae relaxed ukakaa ukanyoosha miguu. Ah bwana, si tunalindwa bwana, tunalindwa. You don't do anything. You don't pray, you don't do anything. Yani upo tu. Au upande wa pili ambao ndo maadui zetu wana haso, wanapiga kazi usiku na mchana kupanga mikakati mibaya kwa mwili wa Kristo. Ndio muda huu wa kuomba. This is the time. Huko tunakuendea is not friendly. The world is not friendly at all. Damu ya Yesu ndio itakao tuhifadhi. Damu ya Yesu ndio itakao tupigania, itakao tulinda. Niamini, damu ya Yesu, naambiwa damu ya Yesu inadunda, yani hayo madudu yao yatadunda kwenye damu ya Yesu. It won't work to us. It won't work kabisa. Haitofanya kazi kwetu. Will be reserved. Kwa hiyo, kuanzia sasa hivi tuanze maombi ya damu ya Yesu. Tuanze maombi ya kujizungushia damu ya Yesu, ya kujitakasa na damu ya Yesu, ya kuweka chapa ya damu ya Yesu. Yaani hayo ndio maombi yetu yanatakiwa yawepo kuanzia sasa. Familia, watoto. Wewe binafsi. Sina la kuongeza wala la kupunguza hapo. Nimeongea nachotakiwa kuongea. Na I am sure God will preserve you. Wewe unayeniangalia, sijui uko maeneo gani, I don't know. Lakini mimi nakuombea Mungu akuhifadhi kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya mwana-kondoo wa Mungu iliyomwagika ili sisi tuweze kupona, ndiyo itakayotushindia. You will be preserved in the name of Jesus Christ. Your family will be preserved. Your husband, your wife will be preserved. Your children will be preserved. Your job will be preserved. The blood of Jesus will fight for us. Kama wanataka wapigane na sisi, basi wapigane na mwenye damu ambao ni damu ya Yesu. Mwenye damu ya Yesu. Kama wanataka wapigane na sisi, wapigane na vitu vyetu, wapigane na afya zetu, wapigane na maisha yetu na familia zetu, basi wapigane na mwenye damu. Sisi tumezingirwa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inayotupigania sisi, ndio inayotuhifadhi, ndio inayotulinda. Waweze kupigana naye. Na niwape habari mbaya maadui zetu kwamba mwanakondoo wa Mungu amepewa nguvu zote, uweza wote, utukufu wote, mamlaka yote na utawala. Yeye ndo amepewa. Hakuna aliye juu yake. Hakuna. Hakuna anayemzidi. Hakuna.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. You are protected in the name of Jesus. Amen. God bless you. Mungu akubariki sana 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 kwa kuangalia hii video. Tafadhali naomba share hii video na watu wawili hata watatu, na Mungu akubariki wakati unafanya hivyo. Nakutakia siku njema yenye kibali cha Mungu, na ninakupenda. Shalom.